Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Inshallah leo hii tutaangazia kinga ambayo kwamba ni kubwa zaidi ambayo kwamba mwanadamu anafaa kuijua na anafaa kuitumia dhidi ya maadui zake. Na maadui wa mwanadamu ni mwanadamu wenzake ama mashaitani ama viumbe vingine. Imesimuliwa katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu an qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema yoyote ambaye kwamba atasema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, man qalaha 10 marrat, ambaye kwamba ataisema mara 10, hina yusbih, wakati wa asubuhi, kataba Allahu lahu mi'ata hasana, Allah azza wa jalla atamwandikia mema 100. Allahu akbar. Kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marat, mara 10. Thawabu ya kwanza ambayo kwamba atapata na ujira ni kuandikiwa thawabu ama mema 100. Wamaha anhu mi'ata sayyi'a, na atafutiwa madhambi 100. Wa kanat lahu adl raqaba, na vile vile ataandikiwa ni kana kwamba ametoa mateka. Wa hafidha biha yawmaidhin hina yumsi, na vile vile atahifadhiwa siku hiyo, naam, kuanzia wakati wake wa jioni. Yani kwa kusema hivyo Allah azza wa jal itakuwa ni sababu ya kumhifadhi mtu kama yule kwa kusema hiyo asubuhi mpaka jioni. Waman qala dhalika, kisha akasema waman qalaha mithlu dhalika hina yumsi, na mwenye kusema hivyo akifikiwa na jioni, kana lahu mithl dhalik, atalipwa hivyo hivyo. Bimaana akisema asubuhi atakuwa ni mwenye kuandikiwa thawabu 100 na kufutiwa madhambi 100, na atakuwa ni kana kwamba ametoa, naam, mtu ambaye kwamba alikuwa ameshikwa yani mateka. Kisha akasema katika riwaya nyingine, man qalaha fi yawmin mi'a marra, yeyote ambaye kwamba ataisema katika siku mara 100, kanat lahu adl 10 riqab, atakuwa ni kana kwamba ameachilia mateka 10. Wa kutibat lahu mi'ata hasana, na atakuwa ni mwenye kuandikiwa thawabu ama mema 100. Wa muhiyat anhu mi'ata sayyi'a, na atakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi, naam, 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shayatin au min ash-shaytan, na itakuwa ni sababu ya kuwa na kinga dhidi ya shetani. Kwa kusema hivyo mara, naam, 100 itakuwa ni sababu ya kuwa na kinga, bimaana shetani hawezi muingilie mtu kama huyo katika hiyo siku, hata yumsi, mpaka ifike jioni. Walam yati ahadun biafdali mimma jaa bihi illa rajulun amila akthar min dhalik. Kisha akasema na hatakuja mmoja wenu na thawabu nyingi zaidi ya mtu mwenye atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir mara 100. Hakuna ambaye kwamba atakuja na thawabu zaidi ya huyo, ila ambaye kwamba atafanya hiyo dhikr zaidi ya yule ambaye kwamba alikuwa ametangulia. Bimaana atakayefanya zaidi ya 100 ndio atakuja na thawabu zaidi ya huyo. Kwa hiyo inshallah tunafaa kufanya bidii na kutenga wakati, hata kama ni dakika, naam, 10 ama dakika 15, mtu atakuwa ni mwenye kupata, naam, thawabu nyingi, atasamehewa madhambi, ataandikiwa ni kana kwamba ameacha mateka, na atakuwa na hirzan min ash-shaytan, atakuwa na kinga dhidi ya shaitani. Inshallah tunaomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.